Bwana, ni usajili katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Wachezaji tumeona wametangazwa, Luis Jose Miquissone, lakini leo tumemwona golikipa kutoka Brazil ametangazwa leo. Mbele yako ninaye brother Milaji, tuzungumze naye kwa sababu yeye ni mtu wa cheche na mtu wa zandani kwelikweli. Bro Milaji, vipi ndugu yangu?
Poa, niambie mwana.
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tunaona Simba wanachokifanya, usajili ambao wanashusha vyuma kwelikweli. Tumeona golikipa, tumemwona Jose Miquissone amerejea pamoja na wachezaji wengi ambao wamerejea katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Ndugu yangu, Simba hii
Kweli naona usajili bado unaendelea. Ila katika upande wa Simba juzi kati nilimsikia Ahmed Ally alisema ni bado wachezaji wawili. Alisema ni goalkeeper na mchezaji ambaye mwingine wa kigeni. Maanake ni jana Luis Jose Miquissone na leo goalkeeper. Kwa hiyo kwa upande wa Simba naona kama wachezaji wa kigeni tumemaliza. Labda tusubiri surprise ya wachezaji labda wa ndani. Na kwa sababu usajili bado upo, basi mengi tutayaona, mengi tutayaona. Ila katika upande wa kikosi changu mimi, usajili wangu sina mashaka katika msimu huu. Kikubwa naomba tu viongozi waendelee kushikamana kama hivi. Sababu kama viongozi wataendelea kuwa na malumbano, hata una timu bora vipi, huwezi ukafika pale kwenye malengo yako. Lakini kama viongozi watakuwa lao moja, mzee wangu, timu ya kufika kwenye malengo yetu msimu huu tunayo. Yeah.
unaamini ya kwamba Simba kuna migogoro mingi eh?
Katika vilabu vya Simba na Yanga migogoro ndo maisha yetu. Unakuta inatulia baadaye linawaka. Ila sasa hivi tumetulia. Ukija kuangalia hata katika upande wa uzinduzi wa jezi unaona kabisa, upande wa usajili unauona kabisa jinsi tulivyotulia. Na hata ukija kuangalia katika muunganiko wa mashabiki wetu sasa hivi viongozi jinsi walivyotuunganisha, unaona kabisa letu hili ni moja. Kwa hiyo katika migogoro sasa hivi hatuna, ila migogoro kwa Simba na Yanga ndo maisha yetu. Ila tukitulia, timu ya kutufikisha kwenye malengo yetu msimu huu tunao. Tuna kila aina mchezaji, yani tuna kila aina ya silaha. Ukitaka nyuklia tunayo, atomiki tunayo, yani yoyote, silaha yoyote tunayo.
Tuje hapa kwenye golikipa. Aishi Manula ndio golikipa namba 1 ambaye tunaamini ya wekundu wa Msimbazi, na ndio hivyo ilivyo. Yuko kwenye majeraha, inaelezwa mpaka mwezi wa 10 au wa 11 anawezekana kurejea katika hali yake ya kawaida. Tumemleta Mbrazili huyu hapa golikipa mpya kwa kipindi hichi. Mbrazili huyo kilivyoangalia CV yake, klabu yake ambaye ametokea huko Brazili, kuna kitu gani unakiona hapo? Kuna mashaka mashaka au kuna kitu ambacho unakiona Simba pengine, kwa sababu wazungu wanakija Simba huwa wanapata changamoto. Tumeona Dejan mzungu alivyoondoka ndani ya Simba. Vipi kumuona mzungu mwingine Mbrazili golikipa katika lango la wekundu wa Msimbazi?
Kwanza nikuondoe shaka katika taifa ambalo duniani lina bahati ya magolikipa, moja hapo ni Brazil, Italy, Brazil, Ujerumani. Umeona mataifa hayo, mataifa siku zote makipa wao wanakuwa bora. Brazil, Ujerumani, Brazil, Ujerumani, Italy. Umeona mataifa matatu, ukifuata hata stori za nyuma, mataifa matatu siku zote na makipa bora. Mimi nilivyosikia kutoka Brazil sikuwa na mashaka. Sijui unanielewa. Alafu nikikurudisha nyuma, msemaji wangu alisema hivi, tunamtafuta kipa mwenye sifa hizi mbili. Cha kwanza awe kiwango sawa na Aishi Manula. Cha pili au amzidi Aishi Manula, yani sio chini ya Aishi Manula. Sijui unanielewa. Na nikichukulia kwa taifa la Brazil katika upande wa makipa, yani sina mashaka kabisa na ukipa, ingawa bado sijamfuatilia data zake timu aliyotoka. Umeona, kwa sababu muda aliotambulishwa niko katika harakati zangu, lakini nimemuona, nitamfuatilia data zake nijue timu aliyotoka. Umeona, ana uzoefu gani? Na umri unaruhusu, nasikia na miaka 29. Umri wake sio mbaya, ni mtu ambaye kakomaa. Na nasikia timu aliyotoka inacheza ligi kuu, maana yake ana uzoefu mkubwa. Maana yake kaanza kudaka chini mpaka anafika ligi kuu. Uzoefu mkubwa, sina mashaka na makipa Brazil kwa sababu siku zote wamebarikiwa katika upande wa makipa. Alafu sisi ukija kuangalia katika Tanzania hii, naweza kusema timu ambayo ina bahati na wa Brazil sisi, alikuja Fraga kacheza kwenye ubora mkubwa sana. Na imani hata huyo atakuwa amemfuatilia Robertinho, naona atakuwa akamfuatilia kiundani zaidi, na viongozi wa Simba watakuwa wamemfuatilia kiundani zaidi. Kwa sababu mashindano tunaoenda kushiriki au tunaenda kushindana, hauwezi ukamchukua kipa kubahatisha, itakuwa ni kosa kubwa mno. Lazima mchukue kipa ambaye mwenye uwezo mkubwa kumpita Manula. Ukija kuangalia tuna michezo mingi sana. Kwa hiyo uwezo ukamchukua kipa ambaye Yani akikaa golini mwenyewe unakuwa na hofu. Mimi katika upande wa kipa no doubt. Tusubiri tutaona. Kila kitu kitakuwa wazi. Alafu uzuri wake mpira ni mchezo wa wazi. Umeona eh? Jana tumemwona Maxi, muona kwenye kiwango kikubwa kwa sababu ipo wazi. Hakucheza chumbani yule kwa sababu aje kutuhadisia mwenyewe. Tumeona wenyewe kwa macho yetu mawili.
Huko tutakuja. Moja katika kitu ambacho kinazungumzwa sana katika ligi ya Tanzania, magolikipa wetu hawa. Kuna magolikipa ambao wanaletewa zile tuhuma kwamba bwana huyu ameuza mechi, mara ameachia goli. Nadhani labda kuletwa kwa Mbrazili ni kuua yale mawasiliano langoni na baadhi ya watu ambao inaelezwa kama wanatoa hela kununua mechi, labda ndio maana ikaonekana hapa tumlete golikipa ambao hawezi kuelewa hata lugha, ni ngumu kumnunua, ndio maana ameshuka leo huyu.
Kwa hilo kwangu mimi naweza kusema sio sawa, kwa sababu makipa kitanzania wengi na imani wanakosa makocha ambao walikuwa bora. Wana vipaji vikubwa sana ila wanakosa makocha wa kopo bora. Kwa sababu tunaona hapa Aishi Manula alipokujaga yule kocha wa Kibrazili yule. Namkumbuka alikopo Simba baadaye akaenda Yanga. Kuna vitu Aishi Manula alibadilika kwenye upeo katika upande mkubwa sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi na imani makocha tu wengine wanaokuja uwezo wao ni mdogo. Kocha akishakuwa uwezo mdogo basi unamfundisha naye lazima uwezo ukawa mdogo. Ndio maana sometimes wanafungwa magoli ya ajabu ajabu tu. Lakini kama kocha anakuwa kocha mzuri, tuna makipa bora sana. Kwani wewe Aishi Manula alikuwaje? Maana yake kapitia kwenye makocha wazuri, ndio maana tunamtaja Manula. Beno Kakolanya alikuwa Simba anakaa benchi. Lakini sasa hivi ukimtoa Manula utamtaja kipa ambaye kwenye ubora zaidi ni nani? Ni Beno. Maana yake makocha waliopitia Beno maana yake ni wazuri. Kwenye upande wa Yanga mpaka walivyoingia Simba. Maana yake anapata makocha wazuri. Mwangalie sasa hivi Metacha alivyorudi kwenye form. Maana yake vile vile kaenda kukutana na nani? Na makocha wazuri. Kwa hiyo kama kipa kitanzania kuna magoli wanafungisha, tunakwenda mbali, tuna imani labda katika michezo ya rushwa. Lakini wengine sio rushwa, wengine ni uwezo tu ambao makocha wao wanaokutana nao uwezo wao ni mdogo. Ndio maana hata wao wanafunga magoli ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi na imani wakipata makocha wazuri, Tanzania hapa tuna makipa wazuri, unaweza kutufikisha mbali. Mfano mdogo nimekutolea kina Aishi Manula, kiwango kikubwa, kina Beno, kina Metacha, viwango vikubwa mno. Maana yake unakutana na makocha wazuri. Wewe mwangalie sasa hivi mpaka Msheli. Msheli sasa hivi unakuta Santemo anaweza akacheza mechi tatu, sio mechi tatu, anaweza kucheza mechi tatu, 6, 7 mpaka 8 mpaka 9. Asiruhusu goli. Na umakini zaidi. Sio kama ashambuliwa anashambuliwa. Maana yake alipokuja pale Yanga kakutana sasa na makocha ambao sahihi kabisa, ambao wanamfanya Msheli aje kuwa bora. Ndio utakuja kuamini kabisa kama sisi tuna vipaji, ila tatizo hatuna makocha wazuri. Kwa hiyo mimi kwa shutuma hiyo nipo 50-50. Lakini kikubwa sana na beza wapate na makocha wazuri. Wakipata makocha wazuri, tuna makipa wazuri tu hapa nyumbani. Kwa hiyo kumleta Mbrazili sio sababu yetu kusema Simba wameshindwa kumsajili kipa kitanzania kwa sababu sio mambo ya rushwa. Hakuna katika timu ambayo inaongoza kuwa na makipa kitanzania hata kipindi cha nyuma ni Simba. Haya ni mabadiliko tu. Sijui unanielewa, ni mabadiliko tu. Kwani sisi Simba tujai kumiliki kipa kutoka Kamerun? Eh? Si tulikuwa naye? Alitoka Yanga akaja Simba, au umesahau mzee wangu? Si tulikuwa naye?
Ndio.
Sasa kwa nini sasa huyu hapa useme uniulize swali kama hilo? Kwa hiyo usifike huko.
Unamwona Manula kulikalia benchi kuja kwa Mbrazili huyu. Yaani hata Manula endapo akija akirejea uwanjani, lakini kwa CV fupi ambayo umeiangalia kwa golikipa huyu, unaona kuja kupata kidogo tunasema kwamba shida kuja kupata competition, yani ile shida ya kugombania namba ile pamoja na Mbrazili huyu.
Unajua uzuri wa Manula tumemuona. Huyu ingawa anatoka taifa ambalo lina bahati ya makipa, lakini bado hatujamuona. Sio kama anavyosema Brazil wana mabati na makipa, kila kipa anatoka Brazil ndio anakuwa na bahati tunakuwa kwenye kiwango kibora. Na maanisha siku zote Brazil wana bahati sana na makipa wazuri, si ndio? Lakini wapo makipa ambao Brazil wanatoka Brazil lakini hawana viwango vizuri. Tumpe muda, tutamuona. Tukishamuona wastani mechi 8, 9 mpaka 10, basi tutaangalia kama hapa Manula sasa hizi apambane au Manula hapa akipona anarudi anachukua namba yake kama kawaida. Kwa hiyo toa pole, kwa sababu unaweza ukatoka sehemu kuna kiwango kikubwa ukafika hapa ukafeli. Tunaona makipa kibao, tunaona wachezaji kibao wanatoka sehemu wana kiwango kikubwa, wanafika hapa wanapata changamoto vile vile tofauti, aidha nje za uwanja, ndani ya uwanja, mazingira, unajua kicha kijatulia, hawezi mtu kudaka kwenye kiwango kilichokuwa bora. Kwa hiyo sasa tuombe kwanza apate huduma zote, nchi aipende, mazingira yapende, awe na muunganiko wa wachezaji wenzake, unajua basi na imani kuna kitu atatupa, tutakiona, tutarudi tutamzungumzia katika huyu na huyu nani bora.